Hapa tuna vifaranga wa sato ambao wapo samaki ambao tumewabadilisha kuwa jinsia moja na vifaranga ambao wana jinsia zote mbili, madume na jike. Hawa ni monosex na hawa ni mixed sex. Tunapenda kuwa na kufuga samaki ambao ni monosex kwa ajili ya economic benefit, kwamba samaki aina ya sato madume wanakuwa na size kubwa zaidi. Kwa hivyo mfugaji anapokuwa na samaki aina ya sato ambao wamekuwa monosex, anaweza akapata faida kubwa sokoni zaidi ukilinganisha na mtu yule ambaye amefuga samaki ambao wana jinsia zote mbili, yani dume na jike, ambao sokoni watakuwa na variation ya size. Hawa hawazaliani kwa sababu tumewabadilisha jinsia na kuwa jinsia moja. Tunawabadilisha samaki hawa kuwa jinsia moja kwa kutumia homoni ambayo inaitwa alpha methyl testosterone hormone, na homoni hii wanapewa vifaranga wanapofikisha siku 5. Anapokuwa amezaliwa kifaranga huyu anakuwa na yolk sac. Yolk sac hii itamsaidia kusurvive mpaka siku 5. Na anapofikisha siku 5 yolk sac inakuwa absorbed tayari. Kwa hivyo tunaanza kumlisha kifaranga chakula ambacho tumekitengeneza, na chakula hiki ndicho ambacho tunachanganya homoni ya alpha methyl testosterone hormone inayokwenda kubadilisha jinsia ya samaki jike kwenda kuwa samaki dume, ili kuwabadilisha samaki jinsia ya kike kuwa madume na kuongeza faida zaidi kwa mkulima.